Kwa majina naitwa John Runyantori, ni afisa habari UTASA. UTASA ni jumuiya ya wanafunzi waishio mji wa Wuhan. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru MillardAyo kwa kutupa nafasi kuzungumzia kidogo maambukizi ya homa ya mapafu coronavirus. Kiukweli hali kwa sasa si shwari kama zamani, kama ilivyokuwa zamani. Hali kidogo imebadilika kulingana na kutokana na haya maambukizi, na napenda kuwajulisha kwamba Wuhan ni kati ya miji ambayo inaongoza kuwa na Watanzania wengi kuliko miji mingine yote hapa China. Kwa hiyo tunakuwa concerned kwa sababu kuna Watanzania wengi kuliko miji mingine yoyote. Kingine napenda kulifafanua ili wazi kwamba Wuhan hatuishi wanafunzi peke yetu, bali kuna Watanzania. Kwa hiyo ninapoongelea tunaongelea Watanzania kiujumla. Sasa Watanzania nikiwa na maana gani? Kuna wanafunzi na kuna watu pia wanafanya kazi wameajiriwa Wuhan. Ya, ningependa kuliweka hilo wazi. Na pia napenda pia kuongea kidogo swala la maana ya lockdown kwa ufupi. Lockdown tuna maana gani? Kwa walio wengi au walioko Tanzania wanafahamu, wanajua kwamba lockdown ni labda tumechukuliwa wote tukawekwa sehemu tukafungiwa kwa siku kadhaa. Hapana. Lockdown ni kwamba mji kama Wuhan kama mji kiukweli haturuhusiwi kutoka kusafiri, wala mtu yote haruhusiwi kuingia Wuhan. Kwa hiyo tukiongelea airports, tukiongelea train station zote zimefungwa. Kwa hiyo hakuna anaenda nje wala kuja Wuhan. Hiyo ndio maana ya lockdown. Hali ya Watanzania mpaka sasa hivi hakuna Mtanzania yeyote ambaye amepata ya maambukizi ya homa ya mapafu. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana. Japo kwa hao wenzetu wa bara la Asia kidogo ndo ime pick up kwa kiasi kubwa, cases nyingi zinakuwa kwao, lakini kwa Watanzania kama Watanzania hakuna mtu mpaka sasa hivi ambaye amepata haya maambukizi. Kiukweli tahadhari tunashauriwa sana na madaktari. Madaktari tunao madaktari wetu wa Kitanzania ambao wapo Wuhan na miji mingine, na pia kuna madaktari wa Kichina wanatupa tahadhari nyingi sana ambazo huwa tunazifuata. Mfano, mask kama hivi tunatakiwa tuvae ukiwa unatoka nje, japo haishauriwi sana kutoka nje, lakini inapobidi kutoka, kama ni kwenda kununua kitu, unashauriwa kama unatoka inabidi uvae mask au uvae gloves, hizi zinaitwa protective gears. Na unaporudi pia ndani inabidi upate kuosha mikono vizuri, uoshe mikono.